Vijana wa kidato cha sita nchini Tanzania wameuanza mtihani wao wa taifa baada ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA kutangaza rasmi kuanza kwa ratiba hiyo Mei 7 hadi 25 mwaka huu. Lugha mbalimbali zimeanza kutumika kuwakilisha hali za watahiniwa, baadhi wakisema ni siku 19 ngumu kwa kidato cha sita na wengine wakisema watahiniwa kidato cha sita kikaangoni. Hata hivyo, wadau wa elimu bado wana matumaini.
Na sina hofu nao kwa sababu hawa ndio wale ambao kidato cha kwanza mpaka cha nne walimanage kufikia zile krediti 3 na kuendelea form 5, kwa sababu hawawezi kuingizwa katika baraza la mtihani kufanya mtihani mwaka huu ikiwa kama hakufaulu kidato cha nne. Na wazazi ni kwa sababu huwezi kuacha mtihani usiwe na fear, kwa sababu mtihani ni mtihani. Kwa hiyo kwa sababu tu ya ile hofu, ndio maana taifa lina hofu kwamba vijana wako kikaangoni. Vijana hawako kikaangoni. Ukijaribu kuangalia udahili wa mwaka jana, masomo ya afya, baadhi ya kozi walitakiwa kuingia kwa CCD, ndio cut off point, yani ndio point ya mwisho mwanafunzi kujoin kozi hizo za afya kwenye level ya vyuo vikuu. Sasa ikiwa division 2 ya kwanza ndio alikuwa mwanafunzi wa mwisho aliyechukuliwa, maana yake nini? Ufaulu umeongezeka sana.
Uhakika wa kufaulu ni jambo moja, lakini swali ni je, baada ya kufaulu ninakwenda wapi ili kuwa nani?
Hapa form 6 nafikiri kidogo mielekeo imeshaanza kuonekana. Wanaotaka kwenda kwenye sayansi wanaonekana, wanataka kwenda biashara wanaonekana, wanaotaka kwenda kwenye lugha wanaonekana. Na bahati mbaya kwa kweli sio wote wamejiandaa kuandaliwa namna hiyo. Ninafahamu mtu kijana kwa kweli amesoma, amemaliza chuo, amemaliza samani form 6, yuko chuo. Alafu ndo ananiuliza, hivi kwa hiki ninachosomea naweza nikawa nani? Hapo nafikiri it's too late. Ni swali angebidi kujiuliza au kuuliza au kuelekezwa tangu mwanzo. Na simlaumu, pengine ni mifumo yetu ilivyokaa. Mifumo yetu ilivyokaa, hizi career guidance hazipo, tunasema si formal, yani hazipo kimsingi vile. Vijana kwa mfano wanaenda vyuoni sio kwa sababu anataka akawe mwalimu, sio kwa sababu anataka sayansi, ila anaenda kusudi apate mkopo. Sasa hiyo ni bahati mbaya sana, kwa sababu mkopo ni kitu cha miaka hii mitatu. Baada ya kumaliza anakuta kijana kumbe hicho alichosoma sicho alichokuwa anakitaka, alienda kule kwa ajili ya mkopo. Sasa baada ya chuo maisha ya mkopo hayapo tena. Kwa hiyo ni vizuri vijana wakapewa career guidance, wakapewa huu mwongozo wa kuchagua anakuwa nani kwa kweli kuanzia mwanzo kabisa.
Maana yake unaweza ukajikuta una join university kwa sababu ya mkumbo na kwa sababu una good division 1. Una uhakika hicho unachokijoin na hicho utakachokichagua ndicho kile ambacho ni passion yako. Una uhakika hicho kitu ndio demand na ndio mahitajio ya jamii ya Tanzania ambayo leo inakutegemea, kwa sababu wewe ndio unaingia chuo kikuu. Baada ya chuo kikuu, wewe ndio tunakutegemea kwenye jamii kuja kutatua matatizo. Je, hayo unaokwenda kuyasoma ukimaliza hicho chuo kikuu utakuja kutatua matatizo yetu kwenye jamii?
Profesa Ngowi anakubaliana na kuwapo kwa mjadala wa kitaifa kuhusu hali ya elimu Tanzania kama yalivyo madai ya wengi, lakini swala la ushauri wa kitaaluma linapaswa kuwa ajenda kuu.
Kujua unataka kuwa nani, maana yake unajua unakotaka kwenda, unajua lengo. Na ukishajua lengo liko pale, basi unaanza kulifanyia kazi kuelekea kule. Mimi ni mchumi. Niliosoma nao miaka mingi iliyopita, zaidi ya 30, nikiwa form 4 niliwaambia nataka niwe mchumi. Unaona? Nikafanya kazi kuelekea huko huko. Unajua? Kwa hiyo sikuwa mchumi kwa bahati mbaya kusema kweli.
Global Education Link pamoja na kuwa mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, lakini ushauri wa kitaaluma uliopewa jina la Find Yourself ni mpango mpya kama sehemu ya kujibu hitaji hili muhimu katika elimu. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.